Kwa miongo kadhaa, dola ya Marekani imekuwa uti wa mgongo wa fedha za kimataifa. Ingawa iliondolewa kwenye kiwango cha dhahabu mwaka 1971, nguvu za kiuchumi na kisiasa za Washington zilifanya ibaki kama sarafu kuu ya akiba na biashara. Kuanzia karne ya 21, hasa baada ya vikwazo vya kifedha vya Marekani na Ulaya dhidi ya Urusi mwaka 2022, nchi nyingi zimeanza kutafuta njia za kupunguza utegemezi huo. BRICS, ambayo sasa imepanuka kuwa BRICSPlus, imejitokeza kama chombo cha kuunganisha nchi za kusini mwa dunia kutengeneza mfumo mbadala wa kifedha. Hatua hii inalenga si tu kupunguza nguvu ya dola, bali pia kudhihirisha ulimwengu wa kisiasa na kiuchumi unaoelekea kuwa multipolar. Chanzo cha harakati za de-dollarization ni pamoja na moja, uamuzi wa Marekani kuiondoa Urusi kwenye mfumo wa SWIFT mwaka 2022. Uamuzi huu ulionekana kama ushahidi kuwa dola na mifumo ya kifedha ya Magharibi inaweza kutumika kama silaha za kisiasa. Mbili, sera za quantitative easing. Marekani ilichapisha dola mara nyingi ili kulinda maslahi yake ya ndani, ikisababisha wasiwasi kwa nchi zinazoathiriwa na mfumuko wa bei unaosababishwa na sera hizo. Na namba tatu, vita vya kibiashara na vikwazo vya Trump mwaka 2025. Tariffs mpya dhidi ya nchi za BRICS, hasa Brazil, India na China, vilizidisha shinikizo la kutafuta mbadala. Brazil kupitia rais wake Lula da Silva ametamka wazi kuwa Brazil haiwezi kutegemea dola milele, lakini imekataa wazo la sarafu moja ya BRICS kwa sasa. Mkakati wake ni kujadili mbadala kupitia mikutano ya dharura. India ina msimamo wa tahadhari, haijaweka de-dollarization kama ajenda yake ya kifedha rasmi, ila inaunga mkono biashara kwa sarafu za ndani, hasa kutumia rupii. India inalenga de-risking badala ya decoupling. Urusi, ikiwa imebanwa na vikwazo, ina hamu kubwa ya kuondoka kwenye mfumo wa dola. Urusi ni mdau wa harakati hizi kwa sababu ya shinikizo la moja kwa moja la Magharibi. China ni nchi pekee yenye msukumo mkubwa zaidi wa sarafu mbadala, ikilenga kupanua nafasi ya yuan katika biashara ya kimataifa. Tangu mgogoro wa kifedha wa mwaka 2008, Beijing imekuwa ikisukuma wazo la Yuanisation. Afrika Kusini nayo kwa upande wake inasisitiza hoja ya haki za kifedha, ikisema dunia ya kisasa yenye nguvu nyingi, multipolar, lazima iakisiwe pia katika mfumo wa kifedha. Hatua thabiti zilizochukuliwa ni kama moja, kuhamisha akiba kwenda dhahabu. BRICS imenunua tani 166 za dhahabu katika robo ya pili ya mwaka huu pekee, ongezeko la asilimia 41. Dhahabu ni kivutio kikubwa kwa sababu haina uhusiano wa kisiasa wala haitaweza kususiwa. Mbili, mfano wa BRICSPay, mfumo wa malipo ulioundwa ili kuruhusu biashara kwa sarafu za ndani bila kupitia SWIFT. Namba tatu, mikopo kupitia New Development Bank, NDB. NDB sasa inapewa kwa sarafu za ndani badala ya dola. Na namba nne, mikutano ya kisiasa kama Rio Summit ya mwaka 2025 ambapo viongozi waliidhinisha maendeleo ya miundombinu zaidi ya kifedha ili kuimarisha malipo ya ndani. Katika sarafu moja ya BRICS, Brazil imekataa hatua hiyo, huku China imekuwa makini kuhusiana na swala hilo na India inaona ni mapema mno kuanza kutumia sarafu moja katika muungano huo wa BRICS. Tofauti kubwa za mifumo ya kifedha, hasa mfumo wa benki ya Urusi chini ya vikwazo na soko huria la India, zinazuia wazo hili. Marekani bado ina nafasi kubwa katika hatua hii kwa kuwa dola bado ina faida kuu, ndio sarafu kuu ya bei za bidhaa kama mafuta, ina mtandao mkubwa wa kibenki na inafurahia ukwasi wa soko. Maendeleo ya de-dollarization pia yamekumbwa na vikwazo na changamoto. Baadhi ni sarafu moja ya BRICS ambapo Brazil imekataa, China imekuwa makini kuhusiana na swala hilo na India inaona ni mapema mno kuanza kutumia sarafu moja. Tofauti kubwa za mifumo ya kifedha, hasa mfumo wa benki wa Urusi chini ya vikwazo na soko huria la India, zinazuia wazo hili. Mbili, nafasi ya Marekani. Dola bado ina faida kuu kwani ndio sarafu kuu ya bei za bidhaa kama mafuta na ina mtandao mkubwa wa kibenki na pia inafurahia ukwasi wa soko. Namba tatu, uhusiano wa ndani wa BRICS. Migogoro ya mpaka India na China na maslahi tofauti ya kibiashara hufanya mshikamano kuwa dhaifu. Na namba nne, hofu ya yuan hegemony. Wakati mataifa mengi yanapinga ubabe wa dola, hayako tayari kuingia kwenye mfumo unaotawaliwa na China. Bila kusahau, harakati hizi pia zinakumbwa na shinikizo kubwa la nje. Baadhi ya shinikizo ni kama moja, vita vya biashara na vikwazo. Marekani imetishia India na Brazil kwa vikwazo vipya, jambo linalozidisha hoja ya de-dollarization. Mbili, uhusiano wa kijiografia. Kufufuliwa kwa mazungumzo ya kibiashara kati ya India na China kupitia mipaka, haswa Lipulekh, Shipki La pamoja na Nathu La, huenda kukawezesha biashara ya sarafu za ndani. Namba tatu, migogoro ya kimataifa.
Mgogoro wa Urusi na Ukraine, mivutano ya Indo-Pacific na msimamo wa Marekani kwa Taiwan vinaongeza uharaka wa mataifa ya BRICS kutafuta uhuru wa kifedha. Baadhi ya matokeo ya muda mrefu ambayo yameonekana kutokana na harakati hizi ni pamoja na moja, mfumo wa patchwork. Badala ya sarafu moja mbadala, dunia inaelekea mfumo wa mosaic, malipo kwa sarafu za ndani, dhahabu, mifumo ya kieneo na hatua za kimataifa za kubadilisha IMF pamoja na World Bank. Mbili, kifo cha upole cha hegemony ya dola. Dola haiporomoki ghafla, bali kupungua taratibu kwa nguvu yake huku sarafu zingine zikishirikiana kugawana nafasi. Namba tatu, multipolarity ya kifedha. Dunia ya kesho huenda isiwe ya dola pekee kama mhimili wa kifedha, bali mtandao wa mifumo midogo inayoshirikiana. Na namba nne, uangalizi wa India. Kwa New Delhi, changamoto ni kulinda uhuru wa kimkakati bila kuingia kwenye mtego wa China. Harakati za de-dollarization za BRICS hazilengi kusababisha kuporomoka kwa dola kwa ghafla, bali kujenga kinga ya kifedha dhidi ya vikwazo, sera za kibiashara zisizotarajiwa na ubeberu wa kifedha wa Marekani. Kwa BRICS, hii ni safari ndefu yenye changamoto nyingi, lakini kila hatua, iwe ni kununua dhahabu, kuanzisha mifumo ya malipo au kuimarisha biashara ya sarafu za ndani, inaweka tofali kwenye jengo jipya la utaratibu wa kifedha wa dunia. Kwa Marekani, kitisho si sarafu ya BRICS pekee, bali kupungua kwa uaminifu wa dola na mifumo yake. Na kwa dunia, tunashuhudia mwanzo wa zama mpya ambapo utawala wa kifedha hautakuwa tena wa upande mmoja, bali wa usawa wa nguvu.